Siku chache baada ya chama cha Wiper kusaini mkataba wa ushirikiano na chama cha Jubilee, baadhi ya viongozi wa Ukambani wametoa hisia zao, wengine wakikosoa hatua hiyo wanaoitaja kama njia ya kinara wa chama hicho Kalonzo Musyoka kujitakia makuu. Baadhi hata hivyo wanasema hatua hiyo italeta aina fulani ya faraja kwa jamii ya Ukambani kati ya sasa na mwaka 2022. Salim Swaleh anatupia jicho mkondo wa siasa za Ukambani.
Ingawa hakuna mengi yaliyosemwa kuhusu undani wa makubaliano ya ushirikiano kati ya chama cha Wiper na kile cha Jubilee wiki iliyopita, tayari muamala huo wa kisiasa umetifua kivumbi katika siasa za eneo la Ukambani. Kinara wa chama cha maendeleo Chapchap Daktari Alfred Mutua ametaja hatua ya Wiper kuwa ni ya kibinafsi na inayolenga kuwafaidi watu wachache.
Hizo coalition hawaingii kwa sababu ya ideolojia, hawaingii kwa sababu ya kile ambacho wanaweza kifanya nchi yetu kuwe better, hawaingii kwa sababu wataongeza hali ya kazi ya vijana yetu. Hiyo mipangilio yote ya kisiasa ni kwa sababu wewe umeleta tribal block, umeleta kabila hili, nyinyi mko kabila hili, mnakaa chini kwa makabila.
Gavana Mutua ambaye alikuwa akizungumza leo na waandishi wa habari ofisini kwake katika eneo la Mavoko amekosoa miungano iliyojijenga juu ya misingi ya kikabila na kutoa wito kwa Wakenya kuzingatia utaifa zaidi ili kufikia maendeleo ya kweli ya kisiasa na kijamii.
Tuwe na mabadiliko, tuwe na ile radical shift katika hali yetu ya siasa. Tuangalie ideolojia na uwezo wa mwananchi na uwezo wa kiongozi, sio ametoka kabila gani.
Gavana wa Kitui Charity Ngilu amedai kuwa ushawishi wa kisiasa wa Kalonzo Musyoka katika eneo la Ukambani umepungua pakubwa na kwamba endapo ameiambia Jubilee anawakilisha watu wa jamii hiyo, basi huo ni utapeli mkubwa wa kisiasa.
We cannot allow a person who does not understand development matters to be sitting on the table to negotiate on behalf of a whole community kama Kamba sisi.
Hata hivyo, baadhi ya wabunge wanaomuunga mkono kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka wamesisitiza kuwa ushirikiano wa chama hicho na kile cha Jubilee ni jambo lililoridhiwa na wenyeji wa Ukambani.
Tushirikiane na chama ya Jubilee ya President Uhuru Kenyatta kuleta kusongesha maendeleo ile vision ya Uhuru Kenyatta, tumsupport.
We expect, of course, in the remaining period of time of Parliament and presidency of Uhuru Kenyatta, we expect a few benefits to come as a way of this cooperation.
Kalonzo Musyoka ambaye leo aliongoza shughuli ya kutoa misaada ya chakula katika eneo la Mwingi amejiepusha na mjadala huo na badala yake amesisitiza umuhimu wa kuwakumbuka wanaohangaishwa na janga la korona kwa sasa. Wachambuzi wengi wanaitakidi kuwa hatua ya Wiper pamoja na chama cha mashinani ya kusaini ushirikiano na Jubilee ni stratejia ya kujiandaa kwa kipindi kijacho cha mhemko wa kisiasa kitakachoangazia kwa kina suala la marekebisho ya katiba kupitia BBI na kwa kiwango kikubwa uchaguzi mkuu ujao wa mwaka 2022. Salim Swaleh, NTV, Nairobi.